Wenye kumkumbusha Bwana msichoke mchana na usiku mpaka Mungu atakapoifanya Yerusalemu kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msichoke kumkumbusha Bwana mpaka Mungu atakapoifanya Yerusalemu kuwa sifa duniani. Sasa ukisoma hili andiko utaelewa kwamba ni jukumu la mtu, ni jukumu la kila mmoja katika kufanya nafasi, katika kujenga uhusiano wako na Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujenga uhusiano wako na Israeli, katika kujenga uhusiano wako na Wayahudi. Kwa ni jukumu ambalo Mungu amekupa katika kuiombea Yerusalemu. Anasema nimekuweka mlinzi juu ya kuta za Yerusalemu, mchana na usiku hautanyamaza. Wenye kumkumbusha Bwana msichoke, wenye kumkumbusha Bwana msichoke mpaka Yerusalemu itakapofanyika sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbusha Mungu mchana na usiku mpaka Yerusalemu itakapofanyika sifa duniani. Ukweli ni kwamba katika taifa la Israeli Mungu anaitazama Israeli kwa namna ya tofauti sana. Mungu anawatazama Wayahudi kwa namna ya tofauti sana, kwa sababu Israeli ni mahali ambapo matukio ya nyakati za mwisho yatakapofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni mahali ambapo matukio ya nyakati za mwisho yatakapofanyika. Ukiangalia maandiko mengi sana yanaelezea juu ya nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya somo tutaangalia somo la nyakati za mwisho, ni namna gani matukio haya yatafanyika katika Israeli. Sasa Israeli ni nchi ambayo imepewa nafasi kubwa mbele za Mungu, imepewa nafasi kubwa mbele za Mungu. Wayahudi wamepewa nafasi kubwa mbele za Mungu kiasi cha kwamba hawaamini. Biblia inasema kwamba wamepigwa upofu wasione. Bwana Yesu asifiwe. Wamepigwa upofu wasione, wala wasisikie, wala wasielewe. Kadri Wayahudi wanapomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, ndipo ufalme wa Mungu unaozidi kuachiliwa. Kadri Wayahudi wanaozidi kuamini na kuokoka, ndipo ufalme wa Mungu unaozidi kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuweka mlinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hautanyamaza mchana na usiku, hadi Yerusalemu itakapofanyika sifa duniani, hadi Yerusalemu itakapofanyika sifa duniani. Manake jukumu lako ni kumwomba Mungu mchana na usiku hadi Yerusalemu itakapofanyika sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3, Mwanzo 12 mstari wa 3, Biblia inaeleza juu ya agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim.